الحمد لله، الحمد لله الكريم الوهاب الرحيم التواب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأتوب إليه من كل ذنب وأستغفره، وهو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يتوب على من تاب، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله أشرف المرسلين وأكمل التوابين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ndugu zangu wa Kiislamu, sifa zote kamilifu na njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Shukurani zote anastahiki yeye Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye ni mkarimu kwa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu kwa waja wake ambao wanaonyenyekea kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujitolea kwa waja wake. Rabbul Izzati wal Jalal, yeye mwenye huruma na mwenye kupokea toba za waja wake, ambaye ni mwenye kusamehe madhambi yeye Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye anazikubali na kuzipokea toba za waja wake, ambaye adhabu yake ni kali Rabbul Izzati wal Jalal. Ninamuhimidi yeye aliyetukuka Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamshukuru yeye Rabbul Izzati wal Jalal, na ninatubia kwake kutokana na kila dhambi, na ninamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye Mola wangu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwake ndiyo ninaweka matarajio yangu yote, kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sehemu pekee ya kwenda kutubia dhambi. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ninashahidilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa na mshirika Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye anazipokea toba za waja wake wale ambao wamejielekeza kwake na kunyenyekea huku wakijutia na kutubia kwa yale madhambi ambayo waliyafanya. Na ninashahidilia ya kwamba Muhammad ni mtume wake na ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mbora wa mitume wake wote Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile ndiye mkamilifu zaidi katika wale wote ambao ni wenye kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie na zimmiminikie Mtume Muhammad, yeye pamoja na watu wake na masahaba zake wote kwa ujumla. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ila Allah wastaghfiruh, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na muweze kumuomba msamaha Rabbul Izzati wal Jalal. Fa inna Allah bashara at-tawwabin bil jannah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwapa bishara njema wale ambao ni wenye kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Aliweza kuwapa bishara iliyokuwa nzuri, ambayo bishara hiyo ni bishara ya pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Kauli yake Rabbul Izzati wal Jalal anasema: at-taibuna al-abiduna al-hamiduna as-saihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar wal-hafidhuna li hududillah. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale ambao ni wenye kutubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, anawataja wale ambao ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanamuhimidi Rabbul Izzati wal Jalal, wanazitumia neema ambazo walipewa na Allah vyema kama alivyotaka Rabbul Izzati wal Jalal, wale ambao wanakesha huku wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakitekeleza ibada vyema, wakimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile na wanaamrisha yaliyokuwa mema na wanakataza yaliyokuwa mabaya, walhafidhuna lihududillah, na wale ambao ni wenye kuhifadhi mipaka ambayo aliiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema wabashiril mu'minin, Na wabashirie, wape bishara njema wale ambao ni waaminifu, wale ambao wamezibeba hizi sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika maneno yake. Walaqad amarakumullahu bitauba, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukuamrisheni muweze kutubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Wa wa'adakum bi an yatuba alaykum wa yaj'alakum min ahli al-falah, na Allah ameitoa ahadi ya kwamba atazipokea toba zenu mkimwelekea yeye Rabbul Izzati wal Jalal, huku mkiwa mmejutia yale ambayo mmeyafanya, mkirejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, mkiwa mnatubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tayari ameshaiweka ahadi ya kuzipokea tauba zenu ambazo mnazielekeza kwake, na pia vile vile Allah atakujalieni muwe miongoni mwa wale ambao waliofaulu. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini, enyi mlioamini, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli, toba ya uhakika. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, anatuamrisha tuweze kutubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal kwa yale makosa ambayo tunayafanya usiku na mchana. Anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullah katika tafsiri yake, anazungumzia kuhusu tauba, at-taubatan nasuh, toba iliyokuwa ya kweli, toba ya uhakika ni ipi? Al-Imam al-Baghawi anazungumza katika tafsiri yake, anaileta kauli ya Umaru, anaileta pia kauli ya Ubay ibn Ka'ab, anaileta pia kauli ya Muadh ibn Jabal. Anasema ya kwamba at-taubatu nasuh, toba iliyokuwa ya kweli, toba sahihi, an yatuba thumma la yauda ila dhanb, ni mja kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha asirejee, aweke maazimio yaliyokuwa ya usahihi ya kwamba hatorejea katika lile kosa ambalo alilolifanya, aweke maazimio yaliyokuwa ya kweli. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu yale ambayo yaliyopo ndani ya nafsi zetu bila shaka. Anaendelea akisema ya kwamba kama la yaudu labanu ila dhar'i, mtu aweke maazimio ya kutokurejea katika dhambi aliyoifanya, kama namna maziwa hayawezi yakarudia sehemu yalipotoka. Ndipo anazungumza al-Imam al-Baghawi. Hii yote inakuja kuonyesha ya kwamba mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, unapoazimia kutubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, unapofanya makosa kisha ukarejea kwa Rabbul Izzati wal Jalal, weka maazimio yaliyokuwa sahihi, weka maazimio ya kweli, weka maazimio ya uhakika ya kwamba hautorejea katika lile ambalo lilolifanya. Hata kama ikitokea wewe kama binadamu umefanya kosa tena, lakini iwe imetangulia katika tauba yako, uwe umeweka maazimio yaliyokuwa sahihi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Al-Hasan al-Basri, anasema ya kwamba tauba iliyokuwa ya kweli ya uhakika, anasema hiya an yakuna al-abdu nadiman ala ma mada, ni mja aweze kuwa ni mwenye kujutia kwa yale ambayo yaliyopita, awe anajutia ndani ya nafsi yake, ajutie kwa yale ambayo yaliyopita, yale ambayo aliyoyatekeleza ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi ambao tunafanya makosa, tunamkosea Rabbul Izzati wal Jalal, na pia tukikaa na wenzetu tunajigamba na kujipiga vifuani, tunajisifia kwa madhambi ambayo tunayafanya. Hakika ummati wote wale ambao wanaomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wote wanaweza wakaipata fursa na nafasi ya kusamehewa na Rabbul Izzati wal Jalal, wanaweza wakapata fursa na nafasi ya kuupata huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa almujahirun, isipokuwa wale ambao ni wenye kutangaza na kudhihirisha madhambi yao. Hawa watu mbele ya Allah msamaha wao utakuwa mgumu. Hawa ni vigumu kupata msamaha na huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unafanya madhambi kisha unakwenda kutangaza, unasema mimi nimefanya kadha, au unawaambia watu mimi ni mkaidi, mimi nina kiburi. Unajisifia tabia zilizokuwa mbovu ambazo amezikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ni hatari kwenye jambo fulani.
Unajisifia, unaonekana ya kwamba wewe ndiyo mtoto wa mjini, au unajiona ya kwamba wewe ndiyo mwanaume, unayatekeleza hayo na unajigamba mbele za watu. Tambua ya kwamba wewe umepoteza nguzo kubwa katika nguzo ya tauba ya kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni annadam, kujutia lile kosa ambalo ulilolifanya. Lakini wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala unafanya makosa, kisha la kusikitisha zaidi unajigamba mbele za watu na kutangaza. Wengine leo wanacheza miziki, wanajiweka kwenye mitandao ya kijamii. Ni wangapi leo katika vijana wetu wanafanya maasi, wanaweka kwenye mitandao ya kijamii? Ni wangapi leo katika mabinti zetu na dada zetu, mama zetu wanafanya ufuska, wanauweka kwenye mitandao ya kijamii? Leo imefikia hatua mpaka mtu anajipiga picha kama alivyozaliwa kutoka ndani ya tumbo la mama yake, anaweka kwenye mitandao ya kijamii, anatangaza uchafu wake, anatangaza ubaya wake, anawaonesha sasa watu, mimi ndiyo huyu sasa, kama mlikuwa hamnifahamu, mimi ndiyo huyu. Unajiweka kwenye mitandao ya kijamii. Tambua ya kwamba wewe uhuruma wa Allah subhanahu wa ta'ala uko mbali na wewe, uhuruma wa Rabbul Izzati wal Jalal uko mbali na wewe. Ndipo anasema hapa Al-Hasan al-Basri, anasema ya kwamba tauba iliyokuwa ya uhakika, an yakuna al-abdu nadiman ala ma mada, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kujutia kwa yale ambayo aliyoyafanya. Kitendo cha mtu kudhihirisha makosa aliyoyafanya, kitendo cha mtu kutangaza dhambi aliyoifanya ni dalili tosha ya kwamba hajajutia alichokifanya. Asili ya mja ambaye amefanya kosa na akajutia kwa kile ambacho alichokifanya, huwa anakificha, hataki hata watu wakijue, ni siri yake baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu amejutia kosa alilolifanya. Lakini yule ambaye anajipa peni ya kwenda kuwatangazia watu, dalili tosha ya kwamba alilolifanya analiona ni kawaida. Leo madhambi imekuwa ni waziwazi, leo tunatangaza waziwazi, leo inafikia unakumbushwa wewe, unaanza kusema kwani mimi ndiye wa kwanza? Kwani dhambi ni hii tu ambayo mimi ninayoifanya? Tambua ya kwamba yawezekana dhambi unayoifanya ni moja ikawa sababu ya wewe kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Allah tukinge na moto wake. Al-Imam Al-Hasan anaendelea akisema ya kwamba mujmi'an ala alla yauda fihi, mja wa Allah aweze kuazimia maazimio ya kweli ya kwamba hatorejea katika lile kosa. Kwanza aanze kujutia kwa lile kosa alilolifanya, kisha aweke maazimio ya kwamba hatorejea katika yale makosa ambayo aliyafanya. Na anasema al-Imam al-Kalbi rahimahullahu ta'ala, anasema tauba iliyokuwa ya kweli na ya uhakika, an yastaghfira bil-lisan, ni mtu kuweza kuomba msamaha kwa kutumia ulimi wake, kuweza kufanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayandama bilqalbi, na aweze kujutia ndani ya nafsi yake, wayumsika bilbadan, na aweze kujihifadhi viungo vyake, mwili wake ambao anautumia kwenda kumwasi Allah, aweze kujibana, aweze kujizuia kumkosea tena Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Kalbi alikusanya vitu vitatu katika kuizungumzia tauba. Jambo la kwanza alizungumzia mtu kwanza kutamka kwa ulimi, kufanya istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, unamuomba Allah msamaha, unamuomba Rabbul Izzati wal Jalal aweze kukusamehe. Jambo la pili ambalo amelizungumza akasema wayandama bilqalbi, na aweze kujutia kwa moyo wake, ajutie ndani ya nafsi yake. Kwanza amuombe Allah msamaha kwa ulimi wake na ajutie ndani ya nafsi yake, na pia vile vile aweze kujihifadhi, sasa kusema kujibana ili asirejei katika yale makosa. Na huku kujibana, ndugu yangu Muislamu, leo tunawaona wale ambao wanaweka maazimio ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anataka atubie na atoke kwenye madhambi ambayo anayafanya, lakini la yanfaku an masalikiha, hataki kujing'oa kwenye njia ambazo zinamfikisha kwenye lile jambo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Pindi ambapo unapotaka kuliacha jambo, hakikisha pia vile vile unajiweka mbali na kila njia au kila sababu ambayo inaweza ikakufikisha kwenye lile jambo. Sio wewe unajifanya kuwa unasema ya kwamba mimi nataka niache zinaa, lakini wewe ndiye wa kwanza kujiweka kutengeneza ukaribu baina yako wewe na wanawake. Wewe mwanamke ambaye unasema naacha zinaa, unataka kuendeleza ukaribu baina yako wewe na wanamume. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema wala taqrabu zina, na wala msikurubi zina. Hakusema wala tafalu, na wala msifanye, alisema wala taqrabu, wala msikurubie. Bimaana ni wewe kujiweka mbali an jamii alasbabi allati tuaddi ila zina, kujiweka mbali na kila sababu ambayo inakupelekea wewe kuiendea ile dhambi ya zina. Jiweke mbali na kila sababu. Na ndiyo maana Uislamu, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama amewafunza maswahaba zake namna ilivyokuja katika sheria ya Uislamu, zikaja zikaharamishwa zile sababu zote ambazo zinaweza zikakupelekea katika ile jambo, lakini zile sababu tunazifanya na ndiyo maana tunafika huko. Mtume amekataza al-ikhtilatu baina ar-rijali wan-nisa, mchanganyiko wa wanawake na wanamume. Mtume amelikataza hilo, halipo katika dini ya Uislamu. Leo Muislamu unamwambia mchanganyiko wa wanawake na wanamume haram, anakuambia ya kwamba mimi nina akili zangu timamu, nitajihifadhi, nitajichunga. Hivi wewe unajijua na kujifahamu zaidi ya yule aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe unajiona ni mjanja. Allah alikuumba wewe ni binadamu na mapungufu yako, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia sheria ambayo inaenda sambamba na maumbile ambayo ametuumba kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukafanya sababu za kufikia jambo hali ya kuwa hutaki hilo jambo. Maadamu unafanya sababu, tambua ya kwamba umejiweka kwenye pasenti 90 za kukufikisha katika hilo jambo. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ametukataza na kuzungumzia uharamu as-sadaqatu baina ar-rijali wan-nisa, urafiki baina ya wanawake na wanamume. Leo hili jambo limekuwa ni la kawaida sana kwenye jamii yetu. Uko kwenye simu yako, kila mtu hapa akichukua simu yake hapo utakutana, ukiingia WhatsApp, unaingia inbox, unatazama ni milolongo pale ya wanawake. Mwanamke unachukua simu yake unakutana ni contact za wanamume zimejaa pale, sio maharimu zake hawa ambao wameruhusiwa kuwasiliana nao na kuzungumza nao, mbali atakwambia huyu tumesoma naye, huyu sijui tumekutana wapi, huyu sijui tumekutana sokoni. Haya yote ni machafu ambayo yanafanyika katika jamii yetu, lakini tumeyachukulia kuwa ni ya kawaida. Alafu tutaendelea tukilia maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa mazito. Sio kusema ya kwamba hatuna vitu, vitu tunavyo. Allah ameiondoa baraka katika vile ambavyo tunavyovimiliki. Tunakuwa hatuoni thamani ya vile ambavyo tulivyokuwa navyo kutokana na machafu ambayo tunayoyafanya na kuyaona kwetu kuwa ni ya kawaida. Afadhali tungefata amri yake Allah subhanahu wa ta'ala alipotuamrisha pindi ambapo tunamkosea Rabbul Izzati wal Jalal, turejee kwake na tutubie kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unayafanya machafu, jamii yetu imejaa ndani yake uchafu mwingi ambao tunaufanya na tunajivunia. Unaufanya na unatangaza, umevunja nguzo ya tauba. Wewe unashindwa kujutia ule uchafu ambao unaofanya. Hili ni katika jambo ambalo linakuja kutusababishia majanga na matatizo katika jamii, pindi ambapo tunapochukua yale makosa na madhambi ambayo yanamchukiza Allah, tunayachukulia na tunayageuza kuwa ni ya kawaida, tunalifanya kuwa hilo jambo ni kawaida tu kwenye jamii yetu, kiasi ambacho tunasahau kurejea kwa Allah, tunasahau kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi ukiichukulia ni ya kawaida, bila shaka utakuwa mgumu wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tufate mahimizo yake Allah subhanahu wa ta'ala, tufate amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo tunapomkosea turejee kwake na tutubie kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu yangu Muislamu, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Sa'id ibn al-Musayyab huku akizungumzia tauba iliyokuwa ya uhakika, anasema ya kwamba taubatan tansuhuna biha anfusakum, ni toba ambayo mnasafisha kwayo nafsi zenu, toba ambayo hiyo toba Unasafisha kwayo nafsi yako, bimaana unaondoa ule uchafu na yale madoa, takataka ambazo zimeingia ndani ya nafsi yako unaziondoa, yale machafu na mabaya ambayo ulikuwa ukiyafanya unayatoa kwenye nafsi yako. Hii ndiyo toba iliyokuwa ya ukweli. Hii ni kauli ya Sa'id ibn al-Musayyab, na anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, naye pia akizungumzia tauba anasema ya kwamba yajma'uha arba'atu ashiya, yajma'uha arba'atu ashiya, toba imekusanywa na mambo manne. Toba iliyokuwa ya uhakika, toba ya kweli imekusanywa na mambo manne. Anasema jambo la kwanza, alistighfaru billisani, ni mtu kuomba msamaha, kumuomba msamaha Allah kwa kutumia ulimi. Waliqla'u bil abdan, na pia vile vile kuweza kujingoa kwenye ile dhambi ambayo uliyokuwa ukiifanya, kujitoa, kuazimia kutoka, bimaana viungo vyako, mwili wako ambao unautumia kwenye kufanya jambo lile, unajingoa na kujitoa kwenye hilo jambo. Wa idmaru talkil audi bil janan, na pia vile vile kuweka maazimio ndani ya nafsi yako, kuweka maazimio ya kwamba hautorejea katika yale maovu na machafu ambayo ulikuwa ukiyafanya. Wa muhajaratu sayyi'il ikhwan, akaongeza jambo la nne akimalizia akisema ya kwamba na mtu kuwahama marafiki wabaya. Hili pia ni katika mambo ambayo watu wengi wanapumbazwa kwalo. Hili pia ni katika jambo ambalo watu wengi wanalisahau. Miongoni mwa sababu kubwa kubwa za mtu kuacha mabaya na machafu ambayo alikuwa akiyafanya ni mtu kuwahama marafiki wabaya, kwa sababu yawezekana yale ambayo unayafanya unapelekewa kuyatekeleza kupitia wale watu wako wa karibu ambao umewafanya wewe kuwa rafiki zako, kuwa ndugu zako wa karibu, wanakupeleka katika maasi na muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanalisahau. Unaweka maazimio ya kwamba hili jambo sitaki kufanya tena, lakini bado unaamiliana na kusuhubiana na wale watu ambao jambo hilo wanalitekeleza. Ujue ya kwamba bado upo kwenye hatari ya kurejea kulifanya tena lile jambo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuwa na maamuzi juu ya nafsi zetu, na wala tusiwi miongoni mwa wale ambao wenye kutawaliwa na nafsi zao. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وجاء الله سبحانه وتعالى. أشكر يا رب العزة والجلال kwa mara nyingine sifa zote kamilifu na njema nastahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanadamu shartun raisiyun litauba, hakika majuto, mtu kujutia ndani ya nafsi yake, hii ni sharti ambayo ndiyo kubwa zaidi katika sharti zote za tauba, mtu kuweka majuto ndani ya nafsi yake, tena ujutie kiuhalisia na kiuhakika kabisa, sio unafanya makosa kisha unakwenda kutangaza alafu unasema ya kuwa umejutia. La, kitendo chako cha wewe kufanya hivyo ni dalili tosha ya kwamba haujajutia ulilolifanya, bali wewe unajifaharisha kwa makosa ambayo uliyoyafanya. Tutambue ya kwamba hili jambo la kujutia ndiyo sharti iliyokuwa kubwa katika tauba. Tuitazame hadithi kutoka kwa Abdullahi ibn Ma'qil ibn Muqarrin, anasema ya kwamba kana abi inda Abdullah ibn Mas'ud fasami'ahu, akamsikia Ibn Mas'ud akisema maneno haya: Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akisema, annadamu taubatun, hakika kujutia, mtu kujutia ndani ya nafsi yake, hii yatosheleza kuwa tauba. Mtu kujutia ndani ya nafsi yake, hii yatosha kuwa tauba. Mtu kujutia ndani ya nafsi yake, dalili tosha ya kwamba lile ambalo alilolifanya anajutia, anaweka maazimio ya kutokulirejea tena. Wakati mwingine mtu kuweka maazimio ndani ya nafsi yake ya kwamba hatorejea Katika yale makosa ambayo aliyafanya au kosa ambalo alilifanya linabebwa na jambo gani? Mtu kujutia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba annadamu taubatun, kujutia ndani ya nafsi hii ni tauba, hii ni tauba bila shaka. Jutia ndugu yangu Muislamu kwenye yale madhambi ambayo uliyafanya, kwa sababu majuto yako wewe ndiyo ambayo yatakusukuma wewe kuweka maazimio ya kutokurejea katika lile kosa ambalo ulilolifanya. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwake Allah subhanahu wa ta'ala enyi waaminifu ili muweze kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala aliweka kufaulu kwa mwanadamu akakuambatanisha na kitendo cha yeye kutubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, kitendo cha wewe kumkosea Allah na unakumbuka kumrejelea Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo cha wewe kumkosea Allah na kujutia kwa yale madhambi ambayo uliyoyafanya na kurejea kwake Rabbul Izzati wal Jalal kimeambatanishwa na kufaulu kwako. Ndugu yangu Muislamu, kama unataraji kufaulu mbele zake Allah, unataraji msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala, unataraji huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe kutubia kwa Rabbul Izzati wal Jalal kwa kueneza sharti zake. Jambo la kwanza uweze kujutia kwa lile kosa ulilolifanya, na pia vile vile uweze kuweka maazimio ya kutokurejea katika lile kosa ulilolifanya na kuliacha lile kosa ulilolifanya. Na kama itakuwa ni haki ya mtu umekula wewe, rejesha haki ya mtu. Ikiwa kwamba utaweza hivyo, rejesha haki ya watu ambayo umekula. Hizi ni hatua za kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah anatuhimiza ya kwamba tuweze kutubia kwake ili tuweze kufaulu. Na anasema Rabbul Izzati wal Jalal tena katika suratul Maida, anasema faman taba ba'da dhulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alayhi, na yule ambaye atakayetubia baada ya kufanya madhambi, baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya yaliyokuwa mazuri, fa inna Allaha yatubu alayhi. Kitu gani ambacho tunajifunza kupitia kauli yake hii Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema ya kwamba faman taba ba'da dhulmihi, yule ambaye atakayetubia baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wa aslaha, na akafanya vyema. Bimaana ndugu yangu Muislamu, pindi ambapo unapofanya jambo baya ukajutia na ukatubia kwa Allah, usitosheke na tauba yako, fatisha hilo libaya ulilolifanya kwa wema, fatisha yale ambayo yaliyokuwa mazuri yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innal hasanat, hakika yale ambayo ni mema, yale ambayo ni mazuri mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, yanaondoa machafu ambayo umeyafanya mbele zake Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu yangu Muislam, pindi ambapo utakapomkosea Allah, tubia kwake, kisha baada ya tauba yako uifatishe hiyo tauba kwa mema na mazuri ambayo yanampendeza Rabbul Izzati wal Jalal. Waqala subhanahu, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman lam yatub fa ulaika humuz zalimun, na wale ambao hawatubii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio ambao wamefanya dhulma iliyokuwa kubwa, hao ndio ambao wamezidhulumu nafsi zao mbele zake Allah, hao watajutia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lile kundi la wale ambao wanaofanya maasi na kujisifia. Wewe mwanamume, wewe umekaa mjini, kazi yako ni kujisifia wewe. Wanawake wangapi ambao umepita nao mjini, unasema yule fulani tayari, yule tayari, yule tayari, yule msioni vile, yule tayari. Unajisifia wewe kwa uchafu na uchafuzi ambao unaufanya mjini. Wewe unazungumza yule fulani, kama mnaona amepungukiwa na jambo fulani, nimefanya kadha wa kadha. Unajisifia mbele ya watu, unajionyesha ya kwamba wewe ni mwanamume, unaona kana kwamba ni sifa sasa wewe kuyazungumza hayo. Tambua ya kwamba uko unajifungia mlango wa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, unajifungia nafasi ya kupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa namna hii wa kufanya makosa kisha wanakwenda kutangaza na kujigamba, kujipiga kifuani kwa yale makosa na machafu ambayo wanayoyafanya, hawa wana nafasi ndogo ya kupata msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tadhakkaru, kumbukeni ya kwamba anna min asma'illahi alhusna wa sifatihi alula, hakika katika majina yake matukufu, majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake zilizokuwa juu, annahu subhanahu at-tawwab, ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni at-tawwab, na katika sifa zake anapokea toba za waja wake pindi ambapo wanapomuelekea Rabbul Izzati wal Jalal. Mlikumbuke hilo ndugu zangu Waislamu. Alladhi yatubu ala man yasha, ambaye anaipokea toba ya yule ambaye anayemtaka. Wa yaqbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayiatihim, na anakubali tauba za waja wake, na pia vile vile anawasamehe makosa yao na madhambi yao ambayo wanamkosea Rabbul Izzati wal Jalal. Watadhakkaru annahu alqa'il, na kumbukeni ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyesema katika hadithi qudusi ambayo iliyokuwa sahihi. Rabbul Izzati wal Jalal anasema, ya ibadi, enyi waja wangu. Sikiliza wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, nidau karama, wito wa takrima. Allah anatukirimu, anatuita wito uliokuwa mzuri. Ya ibadi, enyi waja wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, hakika nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi Allah ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfiru lakum, mniombe msamaha mimi nitakusameheni. Faman taba min adh-dhunubi jami'a, hakika yule ambaye atakayetubia kutokana na madhambi yake yote, fa inna Allaha yatubu alayhi, hakika Allah ataipokea toba yake na atamsamehe. Rabbul Izzati wal Jalal. Waman taba min ashirki, na yule ambaye atakayetubia kutokana na shirki ambayo aliifanya, walam yatub mimma dunahu, na hakutubia kwenye madhambi mengine, fa innahu tahta mashiati llahi subhanahu wa ta'ala, hakika huyo yupo chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yaghfiru liman yasha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe amtakaye, wa yu'adhibu man yasha, na anamwadhibu amtakaye, wa ilayhi tuqlabun, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndipo mtarejeshwa kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Waman lam yatub, na yule ambaye asiyetubia au wale ambao wasiotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humu dhalimun, hao tayari ni madhalimu, hao wamejidhulumu nafsi zao, wamejidhulumu hao. Fa inna Allah ta'ala la yadhlimu an-nasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu watu chochote, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, isipokuwa watu wenyewe peke yao ndio wanazidhulumu nafsi zao. Allah hamdhulumu yoyote katika waja wake Rabbul Izzati wal Jalal. Wa qala subhanahu, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amilu sayyi'at, na wale ambao waliofanya mabaya, waliofanya makosa, wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, thumma tabu min ba'diha, kisha wakatubia baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuishia tu kwenye tauba yao, wa amanu, na wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wakayafanya yaliyokuwa mazuri baada ya tauba zao. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala baada ya wao kufanya makosa hayo na kurejea kwa Allah na kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma, Rabbul Izzati wal Jalal. Tuitazame hadithi ya mwisho kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, kullu ibn adama khata, kila mwanadamu ni mkosefu mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora au wale ambao walio bora miongoni mwa wale wakosefu ambao wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanaotubia na kurejea kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله